Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mitandao. Yes, mtazamaji, karibu kupitia chaneli yako ya Siri za Bongo, na nataka nikujuze tu kwamba taarifa zilizopo kwa sasa zikuhusiana na aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ambaye ni ambaye ni January Makamba. Sasa hii ni taarifa kwa umma kwa vyombo vya habari ambayo imetoka, lakini mbali na hicho ni kwamba kuna mtu ambaye ameweza kuzungumza yake kuhusiana na hilo swala, ambaye ni Mange Kimambi, amefunguka mazito na yeye ya kwake, lakini tusome barua kama jinsi ilivyo. Ni taarifa kwa vyombo vya habari. Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa George Boniface Simbachawene kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Mheshimiwa Simbachawene amechukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Wakati huo Mheshimiwa Bashe amechukua nafasi ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashangwa. Lugha anasukumradhi, amechukua nafasi iliyokuwa nayo Mheshimiwa Innocent Lugha Bushangwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Lakini kuishia hapa, nasema katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Balozi Dr. Martin Lubanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Kwa hiyo ununuzi wa umma amechukua nafasi ambaye ndo huyo Innocent. Lakini pia hivyo hivyo, lakini pia Balozi Dr. Lubanga ameteuliwa kushika nafasi hiyo kwa kipindi cha pili. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 21 Julai mwaka 2019, na hii barua imesainiwa na Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Dar es Salaam. Mtazamaji, kwa hicho ndicho kilichoweza kutokea katika siku hii ya leo, lakini mbali na hicho pia kuna mwanadada ambaye ni machachari pia ni yupo anapatikana Marekani kwa sasa hivi, na yeye ni mwanaharakati mzuri sana, lakini sasa alichoweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye anajulikana kwa jina la Mange Kimambi underscore. January Makamba ametumbuliwa jamani. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika. Mimi sijashangaa. Kwanza sikutegemea angekaa this long. Mnakumbukaga listi yangu ya mawaziri watakaotumbuliwa na Magu? Alikuwepo Mwigulu, kashatumbuliwa, Makamba na Nape wote washakalishwa chini. Na mnahisi mimi ninahisi mimi kuwataja kipindi kile ili saidia pia Magu kuwabakiza, maana Magu hafanyagi jambo nalosema mimi hata siku moja. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika huyu mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia akasema, I have such mixed feelings about this. First off, huyu mbwa alinitia ndani for 24 hours pale Oyster Bay in 2015, huku nina mtoto bado ananyonya, kisa kumtukana kuhusu sheria za mitandaoni. Nilimwambia ile sheria itaumiza watu and it's unfair. Nililipa almost 5M kwa wakili Kibatala na alihakikisha sikulala siku ya pili. Yaani nisingekuwa na hela za ghafla ya kumlipa ndani hata wiki mbili. Nilitaka nikae ndani hata wiki mbili. Kipindi hicho ndo na yeye ana mbwembwe, anajiona wa maana kwenye nchi. Yaani huyu nina kinyongo naye milele. On the other hand, I am sad because this is not just January's fault. It's the fall of democracy in TZ. Wengi hawatoelewa umuhimu wa January kupigwa chini. Hii yote ni moja ya process ya Magu kushikilia nchi after 2025. That's why I have mixed feeling about this. I'm so torn. Maana kwa Mtanzania mwenye upeo wa kuona mbali, huu ni msiba. Jamani, huu uchaguzi wa 2020 sijui itakuwaje. Dada yenu nitakuwepo live kabisa kunogesha kampeni kama nilivyofanya 2015. Sitolala miezi mitatu, pata chimbika. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi ambaye aliweza kuandika yake ya moyoni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa katika hili mtazamaji, na wewe unaweza ukatoa maoni yako kwamba vipi kuhusu kutumbuliwa kwa January Makamba katika nafasi yake aliyokuwa nayo. Vipi unazungumziaje? Mimi naweza nikakumbuka tu katika yale ambayo aliyafanya January Makamba kwamba alikuwa amechapa kazi vyema katika nafasi yake, lakini huenda kwa Magufuli haikumpendeza kwamba kuna baadhi ya vitu labda alikuwa anavikosea au haviweki sawa, na ndio maana akaamua amweke mtu mwingine ambaye atashika nafasi hiyo ambayo alikuwepo January Makamba, aweze kuiendeleza gurudumu lake. Lakini bado mimi naamini kwamba kufanya kazi pamoja na January Makamba hakujaisha kwa sababu bado yupo kwenye ubunge. Kwa hiyo hivyo mtazamaji, mimi naamini kabisa bado yuko pamoja na rais na anafanya kazi pamoja na rais. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, wa Twitter, January Makamba aliweza kusema, kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa. Nitasema, akaweza kiimoji cha kufurahi, lakini akasema nitasema zaidi siku zijazo. Mtazamaji, hayo yalikuwa ni maneno ya aliyekuwa waziri January Makamba alivyoweza kusema hivyo. Mtazamaji pia unaweza aliweza kuongea hayo kwamba bado hajasikitishwa na amefurahi kabisa na maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwa kutenguliwa katika nafasi yake. Mtazamaji, unaweza ukatoa comment kupitia ukurasa huu, kupitia page yetu ya maoni, toa maoni yako kupitia sehemu ya comment ili tuende sawa, na unaweza ukasema lolote kuhusiana na hilo mtazamaji. Lakini pia unaweza ukazungumza yale aliyokuwa ameyafanya huyo aliyokuwa ameyafanya January Makamba, aliyokuwa ameyafanya January Makamba kupitia kipindi hicho alichokuwa po yeye akifanya kazi na akiwa waziri wa mazingira na waziri wa ofisi ya rais pamoja na ofisi ya rais pamoja na mazingira. Mtazamaji, mimi binafsi uchapakazi wake umenifurahisha na ulikuwa mzuri kabisa. Lakini pia sasa mtazamaji, unaweza ukaongea lolote ukatoa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni, kwa sababu kazi bado iko pale pale, kufanya kazi. Lakini pia mtazamaji, kupitia ukurasa wa Zito Kabwe aliweza kuandika yake akisema kwamba kaka January, karibu tena backbench, tuendeleze kazi za wananchi. Umeongoza wizara yako kwa ustadi mkubwa sana. Ujumbe wa Zito Kabwe baada ya Makamba kutumbuliwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoweza kuongea January Zito Kabwe baada ya January Makamba kutumbuliwa. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba huyu January Makamba, moja ya kazi njema ambazo aliwahi kuzifanya na hazitasahaulika kwake ni kuhusiana na kutokomeza mifuko ya rambo. Katika hili mimi nimempongeza kwa sababu ilikuwa ni kero kubwa sana kwa kipindi hicho bila mifuko ya rambo, kwa sababu ukienda sokoni lazima mfuko wa rambo, ukienda kununua chipsi mfuko wa rambo, ukienda dukani mifuko ya rambo. Kwa hiyo hata ukirudi mtaani sasa vile vile majalala au barabarani, maeneo ya makazi ya watu, mifuko ya rambo ndio ilikuwa imeshika nafasi kubwa na ilikuwa imetawala kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo mtazamaji, mimi binafsi kwa kazi aliyokuwa ameifanya, aliyokuwa anaifanya katika kipindi chake cha uongozi, binafsi ilikuwa njema kabisa. Sasa mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo, tuende sawa, nini mtazamo wako, na unaweza ukafunguka lolote kuhusiana na January Makamba kutumbuliwa kwake, na unahisi labda inaweza ikawa sababu gani mpaka yeye kutumbuliwa, kuachishwa kazi na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Unahisi labda kuna kitu gani labda amekikosea ndio maana ameweza kutenguliwa, au kuna kitu Gani kinachoendelea, ndio maana ametenguliwa. Mtazamaji, toa maoni yako. Unaweza ukatoa maoni yako yoyote yale kuhusiana na hiki kilichotokea au alichokifanya Rais John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi siwezi kupingana na rais kama yeye ameamua kufanya hivyo. Ameona basi kuna mapungufu ambayo anahisi kupitia yeye, kupitia waziri ambaye amemweka, atafanya naye kazi vyema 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 na uchapakazi utakuwa bora zaidi. Mtazamaji, mimi binafsi langu sina zaidi ya kusema kwamba sote ni rais, ni raia wa nchi, wote ni tupo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ni kufanya kazi, tuache maneno, tuache mambo mengine. Rais ameamua kufanya hivyo ili tu kuendeleza gurudumu la kujenga taifa la nchi. Binafsi naweza nikasema Rais John Pombe Magufuli ni moja ya marais ambao wanafanya vyema kabisa, ambao wako vizuri na uchapakazi wao hauwezi kuangaliwa tena, kwa sababu ni mtu mwenye weledi wa kufanya kazi, ni mpiga kazi moja kwa moja, na ndio maana ile kauli yake ya hapa kazi tu itaendelea kusimama. Huyu mheshimiwa rais ni mchapakazi, wala haangalii kitu kingine, kikubwa anaangalia maslahi ya wananchi. Mtazamaji, basi unaweza ukatoa maoni yako kuliko na mimi nisikuchoshe zaidi. Unaweza ukasubscribe kupitia channel ili uweze kujifunza mengi zaidi. Asante, bye.